Karibu Saida sehemu ya 9. Lakini tujikumbushe tulipoishia sehemu ya 8 ni kwamba baada ya kutumiwa meseji na kutumiwa ile picha hakuweza kuifungua, lakini alipotupa macho kwa kijana wake alimuona akiwa amebadili muonekano wa sura yake. Ilikuwa ni katika hafla ile fupi ambayo binti yule Najma ilikuwa ni siku yake ya kuvishwa pete. Basi yule baba tunamuona anapoa ishara ya kwamba ifungue ile message ama ule ujumbe uliotumwa katika ile simu, na ndipo alipofungua akakuta katumwa video. Alikuwa ni kijana wake Hamimu aliyejirekodi mwenyewe kwa akili zake timamu kabisa. Sasa embu tuendelee katika simulizi yetu hii sehemu ya 9. Kitu gani ambacho kilikwenda kuendelea? Mwandishi ni yule yule Sumi Stories. Nambari za WhatsApp ni 0624 8531 16. Naitwa L9 Fantastic, usiache kunifollow Instagram tafadhali. Natumia @official l9_tz. Lakini vile vile natumia mtandao wa TikTok, embu ni follow pale pia L9D Fantastic. Na usiache tu kusubscribe Mengi Simulizi ili kuwa pamoja na sisi. Embu keti sasa mkao wa kula, tuendelee na simulizi yetu. Hai baba mkwe, najua mnawaza sana juu yangu. Mna maswali kibao, nitakuwa wapi? Nafanya nini? Nimechelewa wapi? Usijali, nipo barabarani nakuja. Nakuja kumchumbia binti yako, lakini kwa kweli sidhani kama nitafanikiwa kwa sababu kuna maadui wengi nje wananiandama. Ni kwa sababu hawataki niwe na binti yako. Licha ya hivyo, kiukweli hata mimi sitaki kuwa naye. Lakini nitafanya nini sasa? Baba yangu kanilazimisha. Alishia hapo na kuendelea tena. Bwana Sabodo alipata hasira, alitamani aanzishe vurugu papo hapo, lakini ikawa haiwezekani kwani watu walikuwa ni wengi sana. Bwana Sabodo aliweza tu kuinuka na kumfuata baba yake Hamimu taratibu sana. Vipi tena? Baba yake Hamimu alikosa cha kusema, kwani hakufahamu kabisa kuhusu kijana wake alipo. Sielewi. Tunaomba muda zaidi. Bwana Sabodo alisikitika sana, kwani kapokea taarifa mbaya zaidi. Unamlazimisha kijana wako amchumbie binti yangu? Bwana Sabodo macho yake yalijaa hasira na mashaka, yaani damu ziligandia kabisa katika ncha ya macho yake. Hakuna anayetaka kati yao, hata binti yako unamlazimisha tu, ila hii ni kwa ajili ya manufaa yao wenyewe ya hapo baadaye. Cha kufanya tuliza hasira mzee mwenzangu. Bwana Sabodo alihisi hasira sana, maana hata yeye mwenyewe alimlazimisha binti yake. Afadhali hata kungelikuwa na upande mmoja wa mapenzi, lakini mwisho wa siku wote walilazimishwa. Watu walizidi kunong'ona juu ya kutoroka kwa Hamimu. Kwa kweli Najma alipata aibu sana, manake watu tayari walishaanza kuposti visivyoeleweka mtandaoni. Saida akaona sasa hii ndio aibu isiyo na mwisho. Wao walitamani Hamimu afike, lakini mwisho wa siku hakufika, na hiyo ni sawa, lakini sura ya rafiki yake inaharibika na watu. Anaonekana mwanamke mwenye nuksi sana. MC alihitaji kusherehesha akisubiri mchumba afike, lakini kawa wapi? Mchumba hakutokea hata kidogo. Watu waliinuka na kuanza kutoka mmoja baada ya mwingine, kwani ratiba ya kula pia ilipita. Watu walikuwa wameshakula tayari. Walipobaki ni walikuwa watu wachache sana. Bwana Sabodo aliamua kuondoka zake na kumwomba kijana wake amchukue dada yake, na hapo alisogea taratibu mlangoni ili aondoke. Wakati anataka kuondoka, Hamimu aliwasili katika sherehe hiyo ya uchumba. Watu wachache waliokuwa wamebaki kwa kupoteza tumaini walibaki hoi. Hawaamini walichokiona. Ina maana walimuona Hamimu, alikuwa ni yeye kweli? Hamimu alipoingia mule ndani, Najma alikasirishwa sana, na hata akatamani angeweza angemuua tu, lakini hana namna zaidi ya kutulia tu.
Usijali Najma, kikubwa amewasili.
Saida alimtia moyo sana.
Saida, unazungumza nini? Nilikuwa na mashaka hapo awali alipokuwa hajafika, lakini nahisi kupoteza furaha baada ya kuwasili. Sipo tayari jamani mimi kuchumbiwa naye tena. Amenidhalilisha sana.
Binti Najma alilalamika sana, akiwa hana hamu naye kabisa, kwani alikubali kuolewa naye kwa sababu babake alimuomba na kumsisitiza. Najma ilikuwa kidogo taswira yake iharibike. Amekuaibisha muda ule ujue, lakini ujio wake utasafisha kila kitu. Yalikuwa ni maneno ya Saida yaliweza kumtuliza akiwa na mpango kabambe wa kumnyosha Hamimu. Alimwangalia Mustafa aliyekuwa amekaa kwa wageni waalikwa meza ya VIP.
Wakapeana dole kwa ishara ya kitu kitakaa sawa tu. Mustafa alitabasamu na kujiona bora zaidi kwa kuwa mwanamke mtulivu mwenye akili kama Saida. Ameweza hata kuwaweka wadogo zake katika njia sawa. Hata ameweza kuwapa mipango ya kutafuta ushahidi wa kumwokoa rafiki yake. Na hata amekuwa mlezi mzuri na bora kwa mtoto wake. Kwa kweli ni mwanamke anayevutia na kupendeza machoni pake na hata moyoni pia. Ni furaha zaidi sana, anatarajia mtoto mwingine kutoka kwa mke wake. Ya Allah, kwa kweli Mungu kampendelea sana. Hamimu alipowasili aliweza kuzungumza mbele ya halaiki kwamba anaomba radhi kwani alipata dharura barabarani wakati akiwa anakuja. Hapo Bwana Sabodo aliweza kurejea na kukaa, lakini bado moyo wake haukuwa na amani kabisa wala utulivu. Baada ya Hamimu kuomba msamaha, sherehe iliendelea, japo haikwenda kama ilivyotarajiwa. Waliweza kukata keki na kilichobaki ilikuwa ni kuvishana pete na mengine afuate.
Saida, ni bora ningekusikiliza. Naogopa kuvishwa naye pete.
Najma alionyesha hofu kwa Saida. Saida alimshika mgongoni akimwomba atulie wala sijali.
Nisijali wakati naenda kwa mchumba wake tayari.
Saida alionekana kugandana na Najma mbele ya watu. Hivyo basi ilibidi apunguze kuzungumza ili amsogeze Najma karibu na Hamimu ili aweze kuvishwa pete. Hamimu alichukua pete na huku akimwangalia Najma na kisha akamsogelea na kumbusu mkono wake vizuri. Watu walikuwa wakichukua video na kuposti sehemu mbalimbali kwa kila tukio lililokuwa linaendelea hapo. Na wakati huo kabineti ya Global ambayo tayari ilikuwa imegairisha kurusha matangazo hayo hewani iliweza kufanya kazi yake vyema zaidi. Wakati Hamimu anachuchumaa kupiga goti mbele ya halaiki ya watu ili amvishe pete, Najma alimwangalia sana Saida. Aliwaza, mbona mpaka sasa hajafanya chochote? Kwa kweli hakuwa tayari kuchumbiwa na huyo. Kwani Najma alihisi kabisa atapoteza uhuru wake katika maisha yake. Katika skrini kubwa sana ambayo ilisaidia kusambaza matukio ndani ya ukumbi huo, mambo yalibadilika ghafla na kuonekana mwanaume mmoja akiwa ufukweni akipigana mabusu na mwanamke wakiwa katika mavazi yao. Mavazi yaliyokuwa tata hata kusimulika hayawezekani. Mwanaume huyo hakuwa ni mwingine zaidi ni Hamimu. Watu wengi walistuka sana na huku kila mmoja alianza kunong'ona juu yake juu ya Hamimu. Hamimu hata hakuwa na mstuko, isipokuwa aliweza tu kuinuka na kumtazama Saida ambaye aliamini kwamba ndio yeye kafanya kazi hiyo.
Yaani hata aibu bwana, usikute hata kuchelewa kwake, amechelewa kwenye mambo yake. Aliwezaje kumchumbia binti mwenye heshima kama huyo?
Hata sielewi Bwana Sabodo. Mwanaume mwenyewe heshima zake aliwezaje kumruhusu binti yake akachumbwa na mwanaume huyu? Kwanza mwanaume huyu hana hata hadhi ya kumwoa binti yake kwa utajiri aliokuwa nao Bwana Sabodo.
Binti wa watu anahuzunika ni kwa sababu alikuwa akimpenda labda.
Maoni ya wahudhuriaji katika sherehe ile yalizidi kumiminika pasipo hata kusita. Hiyo nini tena? Hebu toeni matangazo ya kijinga. Baba yake na Hamimu alikasirika sana na kulalamika, huku Bwana Sabodo akiwa haamini kama ameona kitu. Ni kweli kwamba Azraji na watu wake walijaribu kadri wawezavyo kubadili upuuzi huo na kurejesha system ya awali, lakini ilishindikana. Yaani ilikuwa ni ngumu sana kumeza. Wakati huo hizo video zilikuwa zikibadilika na kuja tofauti tofauti.
Wewe ni kijana wa aina gani?
Najma alibaki hoi sana. Ni kweli kwamba alimtambua Hamimu kwamba mwanaume wa wanawake wengi sana, lakini hakufahamu kama mambo hayo yangedhihirishwa mbele za watu. Hakika video hiyo iliendelea sana. Hivyo basi ilikuja video nyingine Hamimu akiwa anamahabika na mwanamke mwingine katika vyoo vya hoteli. Kwa kweli mwanaume huyo hakuwa nafaa kabisa hata kidogo. Alibaki hoi akiwa analia sana.
Nilisema hutaweza kumchumbia wala kumuoa rafiki yangu.
Saida alimdhihaki sana Hamimu sikioni. Sikuwa nataka pia. Na tayari nimetafuta mbinu nyingi ya kukataa hili, ila imeshindikana. Nitamuoa Muzda peke yake. Alicheka Hamimu na kumwacha Saida akiwa hana chaguo zaidi ya kutaka kumpiga mbele za watu. Hamimu kimya. Alitafuta njia ya kusepa akaacha aibu mbele za watu. Saida alimwangalia Najma aliyekuwa akilia sana kwa aibu, kwani kila kitu kilikuwa kimewekwa wazi. Kakake alimsogelea Najma ili kutaka kuondoka naye, lakini Najma alikataa.
Kaka, hapana. Hapana Yasir. Nitaenda na Saida.
Saida alimwangalia sana Yasir kaka yake Najma. Alikuwa akimfahamu sana tangu kipindi hicho alipokuwa anaishi Dar es Salaam na wazazi wake. Yeye pamoja na Najma walitembeleana vya kutosha sana. Na kwa kweli Walikuwa wameshibana tangu wakutane chuo Australia.
Kaka Yasir, tafadhali ningependa pia kuongozana naye.
Yasir alimtazama Saida kwa macho fulani hivi na sura utulivu, na kwa kukata tamaa alikubali mara moja kumruhusu Najma aondoke naye. Kwani alimwamini sana Saida. Licha ya kuwa marafiki, lakini wao wanaishi kama ndugu pia. Okay, sawa Saida. Hakikisha Najma habaki na huzuni kwa kipindi kirefu, la sivyo baba atakosa la kufanya, atajutia maisha yake yote. So yeah, unafahamu hilo. Yasiri kwa sura ya mkazo alisisitiza.
Sawa kaka Yasiri, nitajitahidi kumfanya awe sawa.
Saida alimtoa hofu Yasiri na mara moja waliongozana kutoka eneo hilo. Watu walimtupia Najma jicho la dharau sana na kuona uzuri na umaridadi wake usiokuwa na maana. Hatimaye walifanikiwa kutoweka katika maeneo hayo na Mustafa akaja kuwachukua na gari lake zuri kabisa, gari la kifahari, gari la kuvutia, wakaondoka. Saida alipiga chafya mara moja baada tu ya kufungua mlango wa gari. Kwa kweli alikuwa akijisahau kuvaa barakoa kwa muda huo. Ilibidi aivae mapema sana. Alifungua mkoba wake mdogo achukue, lakini aliambulia kukutana na hewa kali sana. Hakuwa na barakoa. Mpenzi, vaa barakoa twende basi. Mustafa alilalamika akimwangalia Saida alivyokuwa anahangaika kujizuia kupiga chafya. Ikamlazimu kufunga dirisha la gari.
Mustafa, sioni barakoa yangu.
Saida alinungunika sana. Mustafa alikosa la kufanya, alitambua kwamba iwapo atateremka kutoka katika gari atasababisha hali mbaya mafua, kwani alikuwa akipiga chafya kila akimuona.
Acha nitumie tu leso yako tafadhali,
alimwomba Mustafa. Alimpatia bila tatizo. Alimpa mke wake ama bebi wake. Saida aliweza kuiweka puani kwake, lakini alihisi hali mbaya sana pindi alipoitumia leso hiyo, kwani bado ilikuwa na harufu ya Mustafa. Kwa kweli mimba hiyo ilimuuzi sana. Hata hakuwa na hamu kabisa nayo, kwani ilikuwa haitaki kabisa ikae karibu naye ama ikae karibu na mume wake. Bora asingepata ujauzito akabaki na Shaima tu, angekuwa na furaha hapo baadaye.
Upo sawa?
Najma alipata wasiwasi na kumwangalia.
Ndio, nalazimika kuwa sawa.
Saida aliweza kumkumbatia Najma na safari ikaendelea. Katika nyumba ya familia Badru, Muksin alikuwa amelala chumbani kwake akiwa na huzuni sana. Hakutaka kuwasiliana yoyote siku hiyo, kwani alikuwa akijuta kabisa, haamini kama ndo tayari amemkosa Najma. Alikumbuka kile alichokizungumza na Mustafa. Mustafa alimueleza kwamba ulikosea kujiweka katika nafasi duni kabisa ukilinganisha na familia ya Sabodo, kwani Sabodo haingii hata nusu ya utajiri wao katika familia Badru, japo ameamua kujiweka kawaida sana. Haikufaa kabisa kwake kumkataa Najma na kuhisi hawezi kumudu, kwani mapenzi hayachagui. Iwapo mwanaume wa kitajiri ana uhuru wa kuoa mwanamke aliyetoka katika familia ya kawaida, kwa nini mwanamke aliyetoka katika familia ya kitajiri asiolewe na mwanaume aliyetoka katika familia ya kawaida? Kikubwa tu kinachoangaliwa ama kinachotazamiwa na watu ni upendo na si vinginevyo. Kaka, lakini mimi sikuwa nafahamu hata kidogo kuhusu utajiri wetu, kwani siku zote nilifichwa sana. Haikuwa na sababu ya wewe kufahamu, kwani wewe sio mrithi mkubwa katika familia hii, na umri wako haukuridhia kabisa kujua mali za familia hii, kwa sababu bado haukuruhusu umri wako. Kwa hiyo hukufaa kufahamu kwa wakati huu. Licha hiyo, mapenzi haingili pesa, wala pesa haingili mapenzi, na mapenzi hayaangalii pesa. Kwa kweli, umemkatisha tamaa mpenzi wa moyo wako. Muksin alinungunika sana, kwani alijikuta haelewi cha kufanya. Oh, lakini usijali, shemeji yako pamoja na ndege wako wawili wasiokuwa na akili wamejaribu kabisa kukusaidia. Hakika Najma anaweza kuwa kwako. Muzdeh na Mariam wanaweza kufanya nini katika haya maisha? Kwa kweli aliwadharau hawa wasichana wadogo wawili. Hakuwahi kuwaona wakifanya jambo la maana zaidi ya kuringa na kujishaua. Utawapongeza siku ukigundua kwamba wamefanikiwa kumrejesha mpenzi wako, lakini yote hiyo inategemeana na kama tutafanikiwa na kumshawishi Najma awe wa kwetu kabisa. Mustafa aliishia hapo na kumwacha mwenyewe. Muksin alikumbuka kwamba Najma alimwambia huo ndio mwisho wao, kwani hakuwa na imani na mpenzi wake ama hakuwa na imani toka katika mapenzi hayo ya mwanzo kwa sababu ya kujidharau na kuhofia familia yake, na hata alikuwa akimkataa wazi wazi. Muksin alihisi hasira. Kwa kweli lilikuwa ni kosa lake kubwa sana, kwa sababu yake Saida sasa hawezi kurudi kwake.
Alimkataa wazi wazi japo hakujua kuhusu tajiri wao na hakujua kama familia ya Najma ilimkubali. Angejua vipi wakati hakumpa nafasi ya kujielezea Najma? Huenda siku ambayo alienda ofisini kwake naye mwenyewe alimdhalilisha na kumchukulia mzaha, ndio siku ambayo alitakiwa yeye kumweleza ukweli kuhusu familia yake na kumkubali. Hakika nilikuwa mjinga sana. Niliwezaje kumdharau Najma kipindi hicho? Zaidi ya yote nikamchukulia mzaha na msumbufu. Kwa kweli, usumbufu wake niliumisi baadaye. Mpaka sasa namisi sana mwanamke huyo. Alikaa kwenye kiti kirefu cha ngozi ndani ya chumba chake na kumimina mvinyo wa rangi ya waridi na kisha kaanza kunywa. Ah, Najma my love. Alihisi kulia sana kila alipokuwa akijaribu kumwaza. Hivyo basi ilikuwa ina maana kwamba hawezi kuwa tena mpenzi wake. Alitoa machozi bila kufahamu na kumimina vinywaji. Alichanganya katika glasi kwa haraka sana na kumimina katika koo lake. Alimaliza chupa nzima kubwa ya mvinyo. Akiwa hapo alisikia mlango ukigongwa. Nimesema sitaonana na mtu leo, nina kazi nyingi. Siwezi. Alizungumza kwa sauti ya kilevi na kumwacha hoi Najma aliyekuwa akigonga hodi mlangoni kwake.
Muksin, fungua mlango, ni mimi.
Najma alilalamika hapo nje ya mlango, lakini Muksin hakuelewa kwa hakika. Ilibidi afanye kama hakuwa amesikia vizuri. Ina maana mtu aliyekuwa akichumbiwa amewezaje kuwasili hapo? Hakika yatakuwa ni maluelue katika kichwa chake. Najma Sabodo, unaweza kuachana na mimi mara moja. Sihitaji usumbufu wako hata baada ya kunikataa. Sihitaji kumwaza kila wakati. Alilalamika kama mlevi, pasipo kuamini iwapo ni yeye ni nani.
Muksin Badru, unazungumza na Najma halisi na sio kivuli chake. Haraka sana fungua mlango.
Najma alihisi hasira sana. Ina maana hakuwa akiamini kwa mara nyingine tena. Hakufaa kabisa kuitwa mwanaume. Kwa nini kawa mdhaifu kiasi hicho? Muksin alisikia sauti nzuri masikioni kwake. Kwa mara nyingine akalazimika kusimama na kufuata mlango. Alifungua akiwa anayumba yumba na kuangalia mlangoni alikuwa akimwona nani. Na ndipo alipoweza kuona sura nzuri kabisa na taswira ya mwanamke ikiwa mbele ya nyuso yake. Mwanamke huyu alivaa gauni refu la kumetameta la rangi ya waridi. Hakika alivutia sana na lipstiki nyekundu mdomoni mwake. Alionekana kama malaika aliyetua katika sayari ya Mars. Najma, Muksin aliita akiwa haamini kabisa. Najma alibaki kumtazama mwanaume huyo aliyekolea rangi iliyokuwa ya zabibu katika ulimi wake. Au aliona vibaya, aliweza tu kumsukuma mbali na kuingia chumbani kwake. Muksin alikuwa mlevi. Miguu yake ilishindwa kustahimili, hivyo basi aliweza kudondoka chini mara moja kama mzigo. Saida aliwasilishwa chumbani kwake akiwa hoi na Mustafa, kwani leso aliyokuwa amejifunika ilimnyima amani kabisa. Aliwezaje kuugua kwa kusikia harufu ya mume wake? Kwa kweli hii haitakuwa kupendeza siku si chache tangu tuarejee kutoka katika kifungo chake. Hata hawakuwa na wasaa mzuri wa kuzungumza mengi, lakini tayari alikuwa na mimba, na tena mimba ambayo ilimnyima furaha akutanapo na mume wake.
Mustafa, naogopa,
alinungunika, na huku Mustafa akimlaza vyema kitandani, na mara moja akapiga chafya. Mustafa pia kusikia vyema jambo hilo, kwani walifaa wafunge ndoa ya hadharani hivi karibuni, lakini tayari mke wake akawa katika hali mbaya kiasi hicho. Saida, nisamehe mimi, Mustafa alinungunika, kwani Saida alikuwa akiteseka sana kwa sababu alibeba mtoto wake katika umbo lake. Alimhifadhi katika tumbo lenye neema la Saida, tumbo lenye baraka na tumbo lenye mama mzuri mwenye upendo. Hiyo ni lazima imnyime amani. Ama kweli Mungu ni wajabu sana. Katika vitu vyote vya usumbufu wa mimba ambayo mwanamke hupata kwa dalili za mimba, alimpa Saida kuugua anapokuwa karibu naye. Na wao ni mke na mume, lakini sasa wanawezaje kuepukana? Laiti kama nisingekupa ujauzito usingepitia haya. Ni hivyo tu kwamba mtoto tunamtaka. Mustafa alilalamika sana.
Nitafanya nini sasa? Nahisi kuwa mdhaifu sana Mustafa. Naogopa kukaa karibu na Sheima. Pia huenda nikawa mgonjwa mimi.
Mustafa alihisi hatia baada ya kumwangalia Saida mwenye sura wasiwasi. Aliweza kuvuta uso wake na kushika mkono mzuri mlaini wa mke wake na kisha kubusu. Hapana mpenzi, wewe ni kipenzi cha Shaima na mimi ni allergy kwako.
Naweza kujitahidi kuepukana na wewe kwa kipindi chote cha ujauzito mpaka pale utakapojifungua, na kisha tutafunga ndoa yetu kwa uzuri kabisa. Saida aliogopa sana. Ina maana atalazimika kukaa mbali na Mustafa kwa sababu eti ya mimba? Hapana jamani, hakuwa tayari kwa hilo, kwani alihisi upendo ni mwingi sana juu yake. Anawezaje kukaa mbali na mume wake? Aliinuka haraka na kumkumbatia Mustafa, kitendo ambacho kilizidi kuudhoofisha afya yake. Alimkumbatia Mustafa kwa uoga sana na kukaa mbali naye.
Hapana Mustafa, Saida hawezi kukaa mbali na wewe. Nawezaje kukaa mbali na wewe eti?
Saida alihisi koo lake kabisa likimkaba kwa kuzungumza hivyo. Hivi kweli alifaa kukaa mbali na mume wake? Walipendeza sana kama familia wakiwa watatu, yeye na Sheima pamoja na Mustafa. Mustafa alielewa hali yake mara moja sana, alielewa hali yake pia. Hata kwake ilikuwa ngumu sana kukaa mbali na Saida. Anawezaje kukaa mbali naye akiwa anampenda? Lakini analazimika kufanya hivyo kwa sababu ambazo haziko katika uwezo wake. Itakuwaje sasa? Tukirejea kwa Najma kule, Muhsin aliweza kumuuliza vizuri Najma. Najma, ni kwa nini uko hapa? Muhsin alikuwa na maswali kibao kwa Najma, kwani aliamini kabisa atakuwa tayari kachumbiwa. Alishusha macho yake mpaka katika mkono wa Najma na kugundua kwamba Najma ako na pete ya ndoa. Kwa kuyumbayumba alijisogeza karibu naye ili akahakikisha kama hajavishwa pete kweli. Muhsin alinyosha mkono wake ambao hakushika chupa na kushika kidole cha Najma akiwa amenyosha mkono wake. Upo sahihi, ni kwamba hujachumbiwa sio? Muhsin midomo yake ilitetemeka kwa furaha sana, akisubiri habari njema, na huku ncha za macho yake zikilenga machozi. Najma alimwangalia mwanaume huyu kwa kusikitika sana. Ina maana pamoja na hali yake yote aliyoipitia huyu mpuuzi hajui tu. Licha ya kujua kitu pekee ambacho ameweza kufanya ni kukaa na kunywa pombe tu. Hata jampambania kiufupi anakera sana.
Imekupa furaha sasa?
Najma alimhoji kwa ukali sana. Muhsin hakuchukizwa bali alitabasamu, kwani hiyo ilimaanisha kwamba hajachumbiwa eti. Hujachumbiwa Najma? Muhsin kwa kuyumbayumba alizidi kumsogelea Najma na hatimaye aliweza kumkumbatia kwa nguvu sana baada ya kumfikia. Najma alipata hisia za mkanganyiko akiwa haelewi afurahi ama alie. Ni kweli hakutaka kuchumbiwa na Hamimu na alitamani lolote litokee pale, lakini kilichotokea kimefedhehesha vya kutosha sana, na hajui ataiweka wapi sura yake. Na kibaya zaidi, huyu Muhsin hakutokea kumsaidia kwa lolote lile. Ni sawa tu, na alikuwa mtu bure. Najma, asante na shukuru. Ilibaki tu kidogo nipagawe kwa kwanza unaolewa na mtu mwingine. Muhsin alihisi kurukwa na akili kila alipokumbuka hilo.
Niachie.
Najma alimsukuma pembeni. Kwa nini? Najma alisikitishwa naye kwa siku zote alikuwepo wapi mpaka mpende sasa. Hata kama hayupo tena Hamimu, lakini alimkataa mara kadhaa kwa kuhofia hali ya familia yake. Ina maana yeye hakuwa na thamani yote kwake. Najma, nakupenda sana. Muhsin alimkumbatia tena. Nisamehe kwa yote. Najua nimekuumiza vya kutosha, na hata nilikupuuza mara kadhaa nikawa binafsi, lakini bado nakupenda. Nahisi ningekufa mapema iwapo nisingekupata wewe.
Acha uongo wako Muhsin. Unaweza wewe kuzungumza tu hivyo? Hakuna kingine unaweza kufanya kwa kudhihirisha upendo wako kwangu. Kitu pekee unachokifanya ni kukaa kuona kipi ambacho kitatokea. Basi chukua kama nimechumbwa na Hamimu. Chukulia hivyo. Alafu urukwe na akili kama ulivyosema.
Najma alijuta na kuonekana hapo. Aliweza tu kuondoka kimya kimya na kwenda zake kufungua mlango. Muhsin alipata maumivu baada ya kupewa vidonge vyake. Alifikiria mara kadhaa na kuona alichokizungumza Najma ni cha kweli kabisa. Hakuna kitu ambacho aliwahi kukifanya kwake eti kwa ajili ya Najma bado. Na hata kumuokoa kwa Hamimu ni Saida na wadogo zake ndio waliokuwa wamefanya kazi kubwa sana.
Basi turejee katika ofisi ya Azraj. Alipata tabu sana baada ya kukutana na bosi wa Sabodo, kwani alikuwa ameharibu kazi nzima ya binti yake na hata sifa zake kwa kuanika wazi video za Hamimu. Azraj alijitahidi mara kadhaa kujitetea lakini hakueleweka. Bwana Sabodo, nafahamu kabisa kutakuwa na mtu ambaye amefanya huu mchezo, licha ya kuwa alifanya vile kufichua rangi halisi ya mkweo mtarajiwa, lakini lazima alikuwa na kisasi na mimi hapa. Bwana Sabodo alipiga mkono wake mezani na kumwangalia kwa umakini sana huko akifoka.
Acha kuleta mambo yako binafsi hapa. Hata nilijua wewe ni mtu wa kuheshimika kwa sababu una damu ya Badru unazunguka ndani yako, lakini nilisahau kama wewe ni mtoto wa nje tu.
Bwana Sabodo, usivuke mipaka yako basi, na hata kama una mali kunishinda Badru. Mustafa aliunguruma na kumwacha Bwana Sabodo mdomo wazi, kwani hata kijana huyu wa familia Badru hakufahamu kama wao walikuwa matajiri zaidi yake, au kuna siri gani nyuma pazia, au hakufaa kufahamu kuwa yeye ni mtoto wa nje ya ndoa. Azraji alizani Bwana Sabodo katika mshangao, kwa kuwa alizungumza naye kwa hasira sana. Alimuweka katika mtafaruku. Samahani Bwana Sabodo, nimevuka mipaka yangu, tafadhali. Alihaa na kuweka mikono yake juu na kisha akairejesha mezani. Najua sina uwezo wa kutosha kutoa fidia juu ya hili, lakini nakuomba usiingize kampuni ya Badru matatizoni tafadhali. Azraj alijaribu kujitetea na hapo kumwacha Bwana Sabodo mdomo wazi.
Sawa, sina moyo huo. Azraj, kama unataka kufanya kazi na watu mashuhuri zaidi nchini, kamwe kamwe usiwahi kuruhusu kwenda kinyume na watu, kwa sababu una changamoto na watu binafsi.
Bwana Sabodo hakueleweka kwa Azraj, lakini kiufupi alimuonea huruma sana, kwani alionekana kama kifaa kisichokuwa na maana kwa familia Badru. Nimekuelewa mzee wangu. Azraj alitoa heshima zake na hapo Bwana Sabodo aliondoka zake. Akiwa ndani ya lifti pamoja na kijana wake ambaye ni msaidizi wake wa karibu. Kuondoka katika ofisi za Azraj, Bwana Sabodo alitoa agizo ambalo kijana wake hakutarajia.
Naomba niandalie mkutano na Rashid Badru ndani ya mwezi huu.
Bosi, kijana huyo alibaki hoi. Kuna ulazima gani bosi kubadili miadi, kwani alitakiwa kukutana na waziri wa mambo ya ndani katika kipindi alichotaja?
Sahau kuhusu yeye. Najua ana shida zaidi, lakini kikao changu na Rashid Badru ni juu ya mustakabali mzuri wa binti yangu.
Kijana huyu alikosa usemi na kumeza mate. Basi ni siku nyingine katika jumba la kifalme, jumba la familia Badru. Majira usiku walionekana kwamba kuna kikao kwa muda huo. Kikao hicho kiliwatia huzuni baadhi ya wanafamilia, kwani kilihusiana na kuvuruga mipango ya ndoa kati ya Mustafa na Saida. Nafahamu mama, isingekuwa rahisi, lakini unaona hali yake sasa, anaugua kila akikaa karibu na mimi. Nataabika juu ya hili mama yangu, sina ujanja kabisa. Ilikuwa ni kauli ya Mustafa, lakini Azraj alifurahi sana, kwani aliamini huu ndio muda sahihi wa kuwa karibu na Saida. Alikumbuka pindi alipowahoji wafanyakazi wake kuhusu yaliyojiri, ndio kupewa taarifa kwamba Mustafa aliingia ndani ya mitambo muda huo walipokuwa wakiendelea na kazi. Hawakuweza kumzuia kwani alikuwa kama bosi pia, na isingekuwa rahisi wao kujua kilichompeleka muda ule pale.
Ah, jamani, mbona mambo mabaya yanatokea wakati mzuri? Masikini Ida wangu alikuwa na furaha mwenyewe aliposikia kuhusu harusi yake hadharani.
Bishima alisikitika sana, kwani alipanga mambo mengi zaidi akilini mwake afanyike katika hiyo harusi.
Mama, tunachojali kwa sasa hali ya wifi tu. Tunachotakiwa ni kumwombea tu ajifungue salama na hakuna kingine. Ni kweli uko sahihi sana Muzda. Wifi anafanya mambo mengi sana kwa ajili yetu. Kwa ajili ya kila mmoja pia inabidi sasa tumpe uangalizi mzuri mpaka pale ajifungue, asiwe mpweke juu ya kaka Mustafa.
Pia usijali kuhusiana na hilo. Nitahakikisha namwangalia shemeji kwa muda wote. Nitahakikisha hawi mpweke. Nitahakikisha hamuwazi kaka Mustafa.
Hapo Azraj alikuwa akitabasamu sema hakuelewa ni kwa nini wote walikuwa wanasema hivyo. Ina maana Mustafa itabidi asiwepo. Mama, kwani kaka mkubwa anaenda wapi? Itabidi nyumba hii hapa hii ahame nyumba ili asimkwaze Saida. Kwa kweli Mustafa alisikitishwa na huyu kijana. Ina maana bado hawezi kumuita mke wake shemeji. Kwani si shemeji yako? Mustafa alinungunika, babake akamwangalia kwa jicho la acha wivu, kwani Azraj anatambua hilo. Nafahamu kaka mkubwa, lakini hata yeye anapenda zaidi kuitwa hivyo. Mustafa alishusha pumzi ngumu sana, kwani koo lake lilimkaba. Aliwaza siku ambayo Azraj aliongozana mke wake shopping na kisha akamnunulia fenesi na kula naye hadharani. Kwa kweli hakuvutiwa na maoni ya wanamtandao. Azraj. Mustafa inabidi aende Saudi Arabia kwa wakati huo mpaka pale ambapo Saida atajifungua.
Haendi kukaa tu, anaenda kufanya kazi huko. Inabidi tumwangalizie mke wake kwa makini sana mpaka wakati huo wa kujifungua.
Bishima alimaliza kuzungumza na kuona tabasamu katika midomo ya Azraj aliyekimbilia kumkumbatia mama yake. Mama, usijali, mimi tena nitamwangalia Saida kwa makini sana.
Usimkere kaka Mustafa, mwite shemeji.
Mariamu alichochea kimasiara tu mbele za watu, lakini ukweli alifahamu kwamba kaka yake Azraj alikuwa akimtamani sana wifi yake. Inateka kichefuchefu. Yaani hakuona haya kumpenda mke wa kaka yake. Basi wakati yote anaendelea yale, Saida alikuwa akasimama juu ya ghorofa akiwatazama na kusikia mazungumzo yao vizuri. Kwani walitoa sauti muda huo akiwa anazungumza. Ina maana Mustafa itabidi aondoke tena. Jamani, kwa nini sasa hii mimba ina mpango gani? Mbona ina mipango mibaya sana zidi yake? Baadaye alipata chakula mezani na Saida hakuonekana mezani kwani alikuwa amemwepuka Mustafa. Baada ya chakula, Mustafa alienda kulala katika chumba ambacho alitumia pamoja na mke wake wa zamani ambaye ni Saida marehemu. Aliangalia picha yake pamoja na mwanamke yule na kisha akakumbuka taarifa alizopewa na Dr. Neema. Kwa kweli alikatishwa tamaa naye. Aliwaza kuipasua mara moja, lakini akakumbuka bado yule ni mama wa Shaima, hafai kufanywa hivyo. Aliweza tu kuitoa pale ukutani na kutoa baadhi ya vitu vyote vilivyomhusu mwanamke yule na kuvipeleka katika chumba maalum cha kuhifadhia vitu vya thamani. Hakuwa thamani kwake, lakini alikuwa wa thamani kwa Shaima, maana hakuna mtu anayechagua mzazi ajapo duniani. Na kisha taratibu akarejea katika chumba chake. Akiwa amejilaza chumbani kwake, aliwaza kutengana na Saida kwa siku kadhaa. Mlango wake ukagongwa na akaenda kufungua mara moja. Alistuka baada ya kumwona mke wake mrembo zaidi ya wanawake wote duniani. Ida wangu. Hakuchelewa kumkumbatia japo alipiga chafya. Kwa nini umekuja hapa? Alilalamika sana Mustafa kwa kumwonea huruma.
Nimekuja kwa sababu siwezi kukaa mbali na wewe. Unajua naumia sana kiasi gani.
Haikupita muda akapiga chafya tena. Saida alizidi kumkumbatia Mustafa aliyekosa ujanja na kumruhusu aingie chumbani kwake. Saida, vaa barakoa basi kwanza. Mustafa alimvisha kwani alinunua nyingi sana kwa ajili yake Saida. Alivaa na wakati huo aliweza kuzungusha kichwa chake katika chumba hicho. Hakuweza kuona chochote kuhusu mwanamke wa Mustafa. Alikumbuka kwamba Azraj aliwahi kumwambia juu ya picha pendo ya Mama Shaima ndani ya chumba hicho, lakini siku ya kuiona.
Ningekuwa moyo kumwamini Azraj. Hata kama Mustafa ana tabia kufanya makosa ni kutokana na kiburi chake, lakini haina maana kwamba ndo awe na picha yake hata akiwa na mimi.
Alijipa moyo Saida na kumkumbatia tena. Mustafa alimtazama sana Saida na kumwona huruma, kwani tayari tumbo lake lilianza kuchomoza katika nguo yake ya kulalia, na alionekana kumpenda zaidi mume wake. Sasa kwa nini huyo mtoto anayekuja anakuja na staili hii ya kuwatenganisha? Aliweza tu kuweka mkono wake katika tumbo la Saida na kumshika mtoto aliyejitikisa tumboni kwake kwa msisimko. Mustafa aliacha tabasamu kwani alifahamu mwanae amesikia mguso wake. Ni kwa nini unamsumbua mama tumboni kwako? Kwa nini hautaki akae na baba?
Saida alihisi kucheka sana na kumwambia,
usiniulize masuala ya kutisha, la sivyo atakuwa mkaidi kama wewe ujue. Usimuulize bwana.
Alitabasamu sana Mustafa, na ghafla akatamani busu kutoka kwa Saida na kutazama macho yake. Nakuomba niwe mkaidi tena. Mustafa alishindwa kuvumilia kukaa mbali na mke wake kwa muda mrefu, na bado alikuwa akimwacha tu mwenyewe. Kweli ni mjamzito, lakini atakuwa mwangalifu katika tendo.
Natamani ukaidi wako,
Saida alizungumza kwa tamaa ya kupata penzi la Mustafa. Mustafa kusita kuitoa barakoa ya Saida, na aliweza kumbusu pia, lakini Saida hajapiga chafya. Aligundua kwamba Saida alitaka kupiga chafya, hivyo basi akamwahi mapema.
Mpenzi, nikombe kitu.
Utaniomba siku nyingine, na sio sasa mke wangu. Mustafa kutaka kuzungumza sana, kwani alikuwa na hamu naye ya kwenda.
Sawa, hata hivyo linapokuja swala la mwili wa mke wako, wewe ni mlafi sana.
Saida alitania akijizuia kupiga chafya. Kwa sababu sina kimbilio kipenzi changu. Maneno Mustafa alimtia joto. Joto lile ambalo lilimlazimisha kabisa kwa mtulivu binti yule. Mustafa aliweza kumsaula nguo zake zote kuanzia moja baada ya nyingine na kuweka pembeni. Alimwangalia mwili huu wa dhahabu ambao unavutia zaidi baada ya Saida kuwa mjamzito. Kweli alikuwa mzuri tangu awali, na wanawake wengi huwa wanabadilika sana pindi wapatapo mimba, lakini kwa Saida bado mambo yamekuwa tofauti. Anaonekana mrembo zaidi. Baby, baby, wewe ni mzuri kila wakati mke wangu. Alikosa la kusema Saida. Aliweza tu kurejesha barakoa yake ili aenjoy na mume wake. Alimkumbatia baada ya kujivingirisha katika mwili wake kama nyoka na kumwambia,
mimi ni mrembo haswa, ni wapo mbele ya Bwana Mustafa Badru. Sina urembo huko mwingine, kipenzi changu.
Mustafa alihisi moto mwilini mwake. Hakuweza kusubiri kumfurahia mke wake usiku huo, kwani alitakiwa kwenda na mali yake sasa. Majira usiku wa saa 8, Bi Sheima alikuwa akielekea chumbani kwa Saida, kwani alikuwa na hofu juu yake kidogo, maana amekuwa na huzuni kwa hizi siku chache. Aligonga hodi mlango wa Saida pasipo mafanikio. Saida akiwa chumbani kalala na Mustafa, Sheima akiwa katikati yao alisikia hodi mlangoni. Akajisahau kama hajalala chumbani kwao na yupo kwa Mustafa. Alienda kufunga mlango. Alistuka Bi Sheima baada ya kumwona Saida akiwa katika mavazi ya kulalia ndani ya chumba cha Mustafa, na chumba chao kilifungwa.
Mama, kuna nini? Mbona kama ni usiku sana?
Saida baada ya kustuka kama amekosea.
Saida, umelala huko?
Bi Sheima alimshtua Saida ambaye alitumbua macho baada ya kujikumbuka.
Mama.
Alipata aibu mara moja na kutamani kufunga mlango haraka sana.
Saida, unihurumii?
Kwa kweli Bi Sheima alihisi kusikitika sana. Mustafa alisikia mazungumzo kati ya mama yake pamoja na mke wake. Alishindwa kujizuia kushika kutazama saa ukutani na kugundua kwamba ni saa 8 za usiku na dakika zilizokuwa kadhaa ukutani. Kwani mama alifuata nini usiku? Aliinuka kitandani kumfuata. Oh, mama, mbona kama ni usiku sana?
Mustafa, huna aibu? Unawezaje kumuona mke wako usiku akiwa na Ali?
Mustafa alihamisha macho yake na kupata aibu sana. Mama, sikuweza kuvumilia, kwani natakiwa kuondoka kesho tu.
Mustafa, sio ulimkataa Saida mara ya kwanza nilipokuambia kamuoe? Sasa itabidi uzoe.
Bi Sheima alilalamika na kumvuta Saida kutoka katika chumba cha Mustafa. Mustafa na Saida walibaki bila chaguo zaidi ya Saida kumfuata mamake mkwe akiwa na masikitiko. Usijali baby, najua mamangu ana hofu na wewe, hilo ndio sababu, lakini suni tu kila kitu kitakuwa sawa, okay? Ilikuwa ni mawazo ya Mustafa aliyerudi kulala.
Haya basi, hakuna kulala tena. Sawa, hakuna kulala kwa hiyo kijana tena mkaidi. Utalala na mimi kuanzia leo.
Bi Sheima alionyesha hasira zake mara moja na kumwomba Saida apande kitandani. Saida hakuwa na ujanja zaidi ya kupanda kitandani tu.
Mama mkwe, baba atakuwa kilala mwenyewe sasa. Huoni kwamba utamtesa? Achana naye.
Najua hata naye mwenyewe anatamani mjukuu mwenye afya. Kwa kweli Saida alikosa la kusema. Mjukuu mwenye afya ni kwamba Mustafa angemdhuru afya ya mtoto aliyekuwa tumboni. Basi baada ya wiki moja Mustafa alisafiri tayari, na maisha ya Saida yalikuwa ni kuhuzunika sana na familia yake. Familia haikumpa nafasi ya kuwa na huzuni. Najma kuondoka kabisa kando yake, lakini pia alikuwa sambamba pasipo kujali kuhusu yeye. Muhsin alikuwa akijaribu kumfuata Najma, lakini Najma hakumpa nafasi. Alitamani kumpa onyo la kupuuza upendo wake na kuchukulia mzaha. Mariamu na Muzda waliendelea na masomo. Basi mwezi mmoja baadaye Bwana Sabodo alikutana na Bwana Badru ndani ya hoteli ya nyota 7 huko Arusha. Vigogo hawa wawili walikuwa na mazungumzo yao binafsi. Bwana Sabodo, ni kitambo sana tangu nikutana na wewe bwana mdogo. Kuna jipya gani kichwani kwako? Bwana Rashid alipeleka kikombe cha kahawa kinywani mwake. Mimi kwako ni bwana mdogo, ila umefanya siri kwa watu na kuifanya nionekane mkubwa zaidi mbele yako na mbele ya halaiki. Bwana Sabodo alikunywa kahawa bila hata shida pia. Maisha ndio alivyo bwana mdogo. Kuna wakati mazingira yanakuzuia kujiwekeza. Huu ni utaratibu wa vizazi nami vilivyokuwa mfululizo kutoka katika familia Badru. Siwezi kabisa kubadilisha. Ni kweli mpo sahihi kabisa, ni tofauti na familia ya Sabodo ambayo ni kizazi chake cha pili kushikilia kilele cha maisha ya kitajiri. Bwana Rashidi alitabasamu sana na kumwangalia Bwana Sabodo.
Bwana Badru, kiukweli sijaja hapa kwa sababu hiyo, nimekuja kwa jambo langu binafsi.
Tuendelee. Bwana Badru alikoroma na kumwangalia bwana mdogo ambaye ni Bwana Sabodo, na kisha mdomo wake ukatetema.
Unaweza kuzungumza mara moja, kwani nafahamu hauwezi nita hapa na jambo kwamba ambalo sio faragha.
Bwana Sabodo ikabidi atabasamu kidogo. Unajua Bwana Badru, ni swala la binti yangu, anaishi nyumbani kwako sasa. Bwana Rashid alimtazama Bwana Sabodo na kukumbuka kwamba amemwona Najma mara kadhaa pale nyumbani katika familia Badru, lakini akakumbuka kwamba yeye ni rafiki wa Saida ambaye ni mkwe wake. Bwana Sabodo alimwangalia Bwana Rashid machoni na kushindwa kumsoma. Kwa kweli huyu mbwa mwitu mzee kabisa ambaye sio rahisi kusomeka. Unaweza kuendelea,
kwani
nafahamu kabisa uwepo wake pale nyumbani. Anaishi kama rafiki wa mkwe wangu, mke wa kijana wangu mkubwa ambaye ni Bwana Mustafa. Nafahamu waliwahi kushikamana hata miaka 3 nyuma. Walikuja kwangu mara kwa mara kama marafiki, ila sikujua kama binti huyo atakuwa mkwe wako siku moja.
Hilo sio muhimu hapa kuzungumzia.
Tunamzungumzia binti yako Bwana Sabodo.
Kiufupi nadhani umefahamu kuhusu binti yangu sasa na uwepo wake kwako. Hapo mwanzo nilimtaka aolewe na kijana wa rafiki yangu kutoka India, lakini alikataa na kudai kwamba hana muda kuolewa. Kwani kuna mwanaume anampenda.
Bwana Badru alistuka na kumkazia macho Bwana Sabodo. Alikuwa na haja gani kumweleza mambo yake na familia yake?
Sawa, lakini sidhani kama unaruhusu yani
mimi kuzungumzia ili swala ama kukusikiliza mambo ya familia yako. Bwana Badru, yawezekana haikuhusu wewe, bali ikahusu mmoja kijana wako kutoka katika familia yako. Kwani binti yangu uchumba wake uliharibika baada ya vijana wa familia yako kumweka wazi mchumba wake na tabia zake mbaya kabisa. Hiyo ina maana gani? Bwana Sabodo alisimama baada ya kuzungumza hayo.
Sina uwezo wa kufanya lolote kwako, lakini kwa ajili yao Sifa binti yangu uliharibika, na sasa hawezi hata kuonana na mimi, na anaona aibu kabisa kutoka nje, na ndio maana amejificha katika makazi ya Badru ambaye ni nyumbani kwako.
Basi hilo Bwana Badru alianza kupandwa na hasira.
Baada kumwona alikasirika sana, alikumbuka hasira za Azraj. Ama kweli watu kutoka katika familia bado wanadamu na kisirani. Ina maana hilo nalo ni la kukasirishwa kweli.
Sasa kwa hilo sio lengo langu mimi kukukasirisha. Isipokuwa naomba ukae na vijana wako angalau utambue shida ilikuwa nini mpaka wakaanika tabia za zamani za mchumba wa binti yangu. Mpaka sasa hawezi kupata nafasi wala kijana yoyote wa kumuoa katika familia hazi nzuri. Wengi watamcheka ya kuwa kwamba alikataliwa siku chache katika uchumba wake. Au kuna mmoja kati ya vijana wako anamtaka binti yangu?
Sikiliza, nyamaza bwana mdogo. Usifananishe wanangu na vijana wa kihuni. Kwa kweli bwana Badru alipata hasira sana. Ina maana bwana huyu hakuwa na akili mpaka azungumza maneno hayo.
Sawa bwana Badru, sema nimefikiria zaidi kuhusu mustakabali wa binti yangu.
Mimi ni baba, siku moja naweza kufa na kutoweka katika ulimwengu. Nikakutana na mama yao huko mbinguni, nitampatia jibu gani?
Yaani kwamba wanangu nimewacha katika maisha yapi?
Sabodo,
nimekuelewa.
Nitachunguza juu ya hili. Bwana Badru kwa hayo alimaliza na hakutaka kuzungumza tena. Aliinuka na kutoka nje ya chumba hicho. Bwana Sabodo alikuwa akijishuku kwa kuwa na ulimi mzuri sana, maana aliwaza kumpa mwanawe furaha katika maisha yake yajayo. Hapo mwanzo alijua labda binti yake alimuongopea kuhusu kupendwa na kijana wa Badru, lakini baadaye aligundua kwamba vijana wa familia hiyo ya Badru hawakujua ukubwa wa utajiri wao waliokuwa nao. Kwa hiyo huenda huyu mwanaume pendwa wa binti yake akawa aliongopa kumchumbia binti yake kwa sababu hiyo. Ndio maana aliingilia kati ili kusaidia. Majira usiku katika baa moja jijini Dar es Salaam, Azraj alionekana kumsubiri mtu. Akiwa hapo alimwona Dr. Airat alikutana na mtu. Mtu huyo hakuwa mgeni katika macho yake, sema hakuwa na mazoea na Dr. Airat. Julius Bwasha anawezaje kutokea hadharani hivi? Na amefahamiana vipi na huyu mwanamke? Azraj alibaki na maswali katika kichwa chake. Baada ya nusu saa alifika Salma na kuketi katika meza ya pamoja na Azraj. Alimwangalia Azraj alivyovutia katika macho yake. Alitamani kumbusu, lakini Azraj amekuwa mwanaume wa mabadiliko sana siku zote kwa upande wake.
Baby, mbona unaniangalia hivyo? Au nimependezwa sana leo? Niambie basi.
Azraj alijaribu kuonyesha sura ya furaha kwa mpenzi wake Salma. Hata hivyo wewe huwa unapendeza kila siku. Ni lini nimesema haujapendeza? Basi njoo nibusu. Azraj alimwomba ambusu makusudi ili apate nafasi ya kutazama wawili wale waliompa shaka tangu aingie katika baa hiyo. Salma alisogea na kumbusu Azraj mdomoni mwake kidogo tu, akiwa kamkalia mapajani, na kisha Azraj akamkumbatia na kupata nafasi ya kutazama kitakachojiri. Baby, nimemiss jicho lako ujue. Azraj alilalamika na kumwangalia Salma. Oh.
Sawa, lakini mimi ni wa kwako. Utalipata muda wote.
Baby, ni mtamu sana wa maneno. Azraj alimbusu tena na kuzidi kumkumbatia. Wakati huo Dr. Airat aliinuka na kuondoka zake akiwa sambamba na yule mwanaume mwenye sura mbaya aliyewahi kumteka Mustafa hapo awali, akabakia mezani. Azraj aliweza kutumia simu yake na kuandika ujumbe huo. Huyo mwanamke umeweka naye mazoea kiasi gani? Kwa nini mnakutana waziwazi? Bwasha alipokea ujumbe huo kutoka kwa Azraj na kuweka tabasamu tata. Huyu bwana mdogo anawezaje kuwa mkaidi na kutaka kumwendesha atakavyo potelea mbali? Ni mtu wangu aliyewahi kunisaidia kumuondoa mtu fulani hapo kabla, na sasa anahitaji msaada wangu.
Lakini sawa, lakini kumbuka kwamba hafai kujua kama tumewahi kumtumia kinyume na matarajio yake.
Basi hapo Bwasha alitamani kumpiga Azraj. Katutumia muda mrefu sana. Sana tu. Yaani jamaa kavimba kaumuka kweli. Kamtumia kumtafuta Raina na kamgeuza kwa Saida na akaolewa na Mustafa. Ina maana haoni kama ameweza kazi ama anaiweza kazi. Bosi, sahau na uchukulie kama hakuna utakachokifahamu. Azraj alipata hasira sana.
Alimuita bosi na bado alikuwa na kiburi kwake. Kwa nini ulimwengu unapenda kumkanyaga? Alifaa kuwa juu wakati mwingine. Aliweza tu kumwona mwanaume yule mwenye sura mbaya akiondoka zake na fimbo ya fuvu mkononi.
Baby, nataka kutumia kinywaji.
Lakini nimekuzuia ujue.
Baby, leo tu.
Okay. Sawa, lakini usizoe. Salma alifurahi na kumbusu tena kisha akaagiza kinywaji. Azraj alimtazama mwanamke huyu na kujikuta akimkumbuka Saida. Kwa kweli mwanamke huyu alipishana mbali sana na Saida. Licha ya urembo, lakini bado Saida alikuwa ni mwanamke asiyependa pombe na alikuwa na uwezo wa kumshawishi kila mmoja na kumsikiliza yeye. Kwa kweli alipaswa kuwa mwanamke wake, ama alipaswa kuwa na yule mwanamke kwa ajili ya kujenga naye maisha. Usiku huo ndani ya jumba la Badru, Muksin alionekana akirandaranda katika mlango wa chumba cha Najma akigonga hodi pasipo mafanikio, lakini mara kadhaa mlango haukufunguliwa. Hakukata tamaa, aligonga tena hodi na hatimaye mlango ukafunguliwa na kichwa cha Najma kilionekana nje.
Naomba unipumzishe, nahitaji kupumzika.
Najma alizungumza na kutaka kufunga mlango, lakini Muksin aling'ang'ania kufungua mlango mpaka akaingia ndani ya mlango ukafungwa. Wakati Muksin anaingia kwa lazima chumbani, kuna kijana mmoja wa Bwana Badru ambaye alienda kukaa naye hapo kwa siku kadhaa ili awachunguze wanawe, afahamu ni nani anayemfuata Najma Sabodo, ikiwa Azraj ama ni Muksin. Na sasa ameshangaa kazi yake kuwa rahisi sana kiasi hicho, kwani mtu huyo ameshamjua. Ila hana uhakika. Inabidi apate uhakika vizuri. Aliwaza hivyo na kukaa kabisa hapo kwa muda mrefu sana.
Muksin, kwa nini unanifuatilia? Au unanichukia uwepo wangu hapa? Basi kaa ukijua kwamba nipo hapa kwa ajili ya Saida na sio kwa ajili yako wewe.
Najma binti alilalamika sana, lakini Muksin alifanya kama hajasikia.
Nakuomba uondoke chumbani kwangu kabla sijakasirika na kwenda kulala kwa Afsat.
Kwa nini ukalala kwa Afsat? Kwa nini nimesema nitalala chumbani kwako?
Sasa umefuata nini hapa? Usiku umefuata nini?
Najma alihisi atakufa kwa kuzungumza naye. Aliweza kuchukua mto na kupanda kitandani kwake apumzike. Nimekuja kuangalia ukilala. Muksin akiwa katika kochi la kulalia akawa amelala kiuvivu kabisa. Alishikwa shavu na kuendelea kumwangalia Najma.
Da, Muksin unanikera. Kwani hauwezi kuniacha mwenyewe? Kwa sababu hauwezi kufanya chochote kwa na mimi.
Muksin alipata hasira sana kumfuata kitandani. Najma alistuka, kwani huyu kijana mdogo wa Badru
alitaka nini kwake? Si amemzuia kumfuata? Unataka nini kwani?
Muksin aliingia vyema katika shuka la Najma na kujifunika vyema. Najma alitaka kukimbia, Muksin akabaki humo humo ndani. Najma, tulia kwanza mpenzi. Naweza fanya mengi kwa ajili yako. Kikubwa nipe nafasi tena. Si unafahamu nakupenda.
Muksin, ondoka hapa.
Alianza kujirusha rusha, lakini Muksin hakuwa. Kwa kweli huyu kijana hakuwa na aibu na sio siri alizidi. Najma, tulia basi. Hujui kama ukifanya hivyo makalio yako yananigusa sana na mkono wangu unaunguzwa na chuchu zako. Tataka zaidi ambavyo sijapika. Najma alihisi hasira, anazungumzaje maneno mabaya kiasi hicho? Aliweza kumgeukia na kulazimisha mwili wake na kisha akampiga ngumi ya pua. Ah, wewe mwanamke. Muksin alimwangalia huyo mwanamke mdogo mwenye sura nzuri. Alichanganya moyo wake ukawa unachanganyika. Najma alipata aibu baada ya kumpiga na kuifanya pua yake kwa nyekundu kama nyanya.
Muksin, inavutia. Umekuwa kama nyanya, natamani kabisa nikubusu kipenzi changu.
Alimtania na kisha akawa anateremka kitandani haraka haraka. Muksin hakumwacha aende. Alivuta mkono wake na haraka sana kumrejesha kifuani kwake. Najma hakuwa na kimbilio tena baada ya tu kudondokea kifuani kwa Muksin.
Muksin, una mpango gani?
Nataka nikubusu sasa hivi. Alimbusu mara moja na kusema hivyo. Najma alikuwa msumbufu sana hapo awali, lakini baadaye aliweza kutulia mwenyewe. Kwani busu la Muksin lilikuwa ni busu ambalo alilipenda sana, na alipenda na kulitamani limrudishie maisha yake yote Ile furaha iliyokuwa imepotea kwa muda mrefu sana. Sasa basi akajishaua tu kwa kuwa anataka kupetiwa petiwa, ile kiufupi anampenda sana. Baada ya busu hilo ilichukua muda mrefu sana, walibaki kuangaliana tu hapo kitandani na hatimaye Najma alipitiwa na usingizi. Muksin hakupata usingizi, alibaki usiku wote akimwangalia mwanamke huyo mrembo sana. Tabu ilikuwa kwa kijana wa Bwana Badru aliyemsubiri Muksin atoke chumbani pale kwa Najma. Hatimaye alikaa katika sofa moja ambapo ni pale sebuleni. Licha ya kuwa mfanyakazi, hata yeye pia ni binadamu, alipitiwa na usingizi muda huo. Mpaka asubuhi sana Muksin aliweza kuondoka chumbani pale kwa Najma na kwenda chumbani kwake. Alimwacha Najma kalala usingizi mzito bado. Basi asubuhi na mapema, harufu isiyoelezeka iligonga ncha za pua za wanafamilia ya Badru. Walishindwa kujizuia kufikiria kwamba labda Saida ndo alikuwa akipika ama la. Mara basi mmoja baada ya mwingine walijitayarisha kwenda kuona ni kipi ambacho kimepikwa na Bi Mustafa siku hiyo. Bi Shaima alistuka baada ya kumwona Saida akiwa bado kalala kitandani. Ina maana harufu nzuri kama hiyo inatokea jikoni, na mhusika wa mapishi atakuwa ni nani?
We Mama Shaima.
Bi Shaima hakusita kumwamsha Saida ambaye alikuwa amelala katika chumba kimoja kipindi hicho.
Mama mkwe, ninahisi usingizi sana,
Saida alilalamika na kuendelea kulala. Sasa nani anayepika chakula cha harufu nzuri namna hiyo asubuhi yote? Bi Shaima alimuuliza Saida kana kwamba alikuwa jikoni.
Mama mkwe, huyu atakuwa ni Najma tu. Najma na mimi tumesoma chuo kimoja, kumbukeni hilo. Licha ya chuo kimoja, yupo ananiandalia makande, nilimwomba nipikie, aliwahi kwa hiyo kuamka. Naweza kulala sasa mama mkwe?
Saida alilalamika na kujifunika haraka sana.
Mama, tamu.
Shaima naye akalalamika anataka tamu. Bi Shaima akaona amchukue atoke naye nje, lakini Shaima hakuwa tayari, alimtaka mama yake.
Mama, mama.
Kwa hilo basi Saida hakuwa na ujanja zaidi ya kuinuka kitandani na kujitayarisha ili watoke na binti yake nje akamwandalia tamu yake Shaima. Amekuwa na kiburi huyu siku hizi. Cheki vichwa kama cha Mustafa. Yaani jamani. Shaima alikasirika sana na kuanza kulia baada ya Saida kumfokea.
Saida,
mwanao siku hizi hapendi kusikia baba yake akisemwa vibaya. Bi Shaima alimshangaa sana.
Hata sielewi mwenyewe, ila kwa sasa Shaima amemkumbuka sana baba yake. Si unajua tulizoeana na alishazoea kutembea naye pamoja. Na mimi naona hilo. Mama, mama, baba, baba.
Shaima alilalamika. Bi Shaima akamnyanyua na kuanza kumbembeleza asimtake baba yake tena. Basi huku jikoni Muksini alitokea na akiwa analalamika juu ya mapishi mapya ya Shem Saida. Ah, Shemwe, ujua umeniintroduce pishi jipya sana humu ndani ya familia au vipi? Alistuka baada ya kukutana na sura ngeni jikoni. Mpishi hakuwa ni Saida bali alikuwa ni Najma. Ah, Najma. Alimwangalia Muksini pasipo majibu Najma, kwani alionekana kabisa kutisha.
Natisha kuonekana jikoni kwenu?
Alimuuliza kana kwamba hakupendezwa na mshangao wake. Hapana. Hapana, hata hivyo humu ndani tumezoea mapishi ya Shem Saida. Kutoa harufu nzuri kama hii, kuwa na ladha nzuri pia, alafu sometimes ni kitamu sana. Lakini sasa hii
Hebu potea. Hata hivyo haujui kuchagua vitu vizuri.
Najma alifungasha kande zake katika hotpot kwa ajili ya Saida. Alilaza kwenye jiko la mkaa usiku kucha na hii asubuhi ameamka kuunga tu.
Zarina, tayari umemaliza kutayarisha meza?
Najma alimuuliza Zarina, kwani alikuwa akitayarisha kiamsha kinywa kwa ajili ya watu wote. Baby, kilichopo basi katika hotpot kidogo tu ni kwa ajili ya nani? Muksini hakuacha kumsumbua Najma. Alimsumbua sana huko jikoni.
Kwa ajili ya mtu maalum. Unaweza kuniacha mwenyewe, nina kazi nyingi sana za kufanya.
Na kusaidia basi. Muksini alinyakua sahani iliyokuwa imebeba vikombe na kupeleka mezani.
We Muksini, umekuwa mtumishi pia? Unafanya nini?
Bisonia aliwaka kwa hasira. Basi hapo Najma akabaki kumwangalia tu. Kwani alimaanisha nini?
Yeye akionekana mtumishi kwa kuandaa kiamsha kinywa amepungukiwa nini? Kwa kweli huyu mama atakuwa na wazimu. Hapana mama. Namsaidia Najma kuandaa Stafani. Kwani ni makosa kufanya hivyo mamangu eti?
Katika nyumba hii kuna watu wengi sana. Kwa nini wewe?
Bi Sonia alilalamika sana.
Ni kweli Muksin, ila swali langu litaenda kinyume na wifi Sonia. Katika nyumba hii kuna wanawake wengi sana ambao huingia jikoni ukimtoa Sonia, kwa nini umsaidie Najma?
Bi Azati aliuliza swali ambalo lilimtia aibu Najma na kujaza tabasamu katika uso wa Muksin. Bi Sonia hakutaka kabisa kuamini kijana wake anampenda binti wa Sabodo, anatafuta kifo.
We Muksin, usitaki kusema kwamba
Ndio mama. Ndio mama. Unawaza kitu sahihi sana. Muksin alikiri, na hapo Najma alikimbia mara moja na kwenda kujifungia chumbani. Muksin ana wazimu. Anawezaje kuzungumza hivyo? Alihisi kuchanganyikiwa kwani hakuwa na njia nyingine ya kuwasilisha hilo. Mpaka azungumze mbele ya kila mtu kiholela holela. Ni kichaa labda huyu. Kiufupi alikosa la kuwaza na kujirundika ndani ya shuka. Basi mezani Bi Sonia alikuwa na hofu sana. Wakati wa kiamsha kinywa kitamu kilichoandaliwa na Najma, binti mkwe wake mtarajiwa. Aliwaza nini sijui, eti binti mkwe mtarajiwa. Atakuwa ndotoni. Kijana wake ana uwezo gani wa kumwoa binti wa Sabodo? Eti ana uwezo gani? Basi bwana, tuachane na hapo.
Kaka, huo ndio ukweli, Muksin amekiri mwenyewe kwa kinywa chake.
Bi Azati aliwachochea ndugu zake huku Muksin akiwa hana hofu. Hapo Azraj alimwangalia na kukosa jibu. Ina maana baada ya Najma kushindwa kuchumbiwa, hatimaye Muksin kaamua achukue hatua hiyo.
Wow.
Amazing. Azraj hakuwahi kabisa kuwa na kinyongo na Muksin. Muksin, ni kweli nayosikia kutoka kwa shangazi yako? Babake mzazi alimhoji kwa upendo sana. Ya ndio baba, na sijaanza leo, ni muda mrefu sana sasa, karibia ni miaka 2 sasa. Hapo kila mtu alikosa la kusema.
Oh, hata ukavuruga uchumba wake.
Bwana Badru Rashidi alinungunika sana. Muksin kwa kuwa alifahamu kuhusu mpango mzima aliweza kuvunga, na huku Muzda pamoja na Mariamu wakishushia na vitafuno mdomoni mwao. Ba mkubwa, kwa kweli isingewezekana awe na mwingine, alijibu bila aibu mbele za kila mtu. Said alifurahi kwani aliona jambo la maana sana kwa shemeji yake kuzungumza pasipo kusita.
Sawa, mbona hukusema mapema mpaka Sabodo mwenyewe kuja kunieleza? Sabodo kamfuata Bwana Rashid kasema kabisa. Haimuingia akilini kwani watu wote hawakujua kuhusu hilo isipokuwa Yusufu Badru, kwa sababu ndiye aliweza kumfuata wakazungumza.
Ba mkubwa, samahani sana, sikuwa nafahamu hilo.
Huna haja ya kufahamu. Kama muda ungeruhusu sasa ungemuoa huyo binti, ila kwa kuwa muda hauruhusu utamchumbia tu.
Muksin alifurahi na kurukaruka kimoyomoyo. Hiyo inamaanisha kwamba amekubaliwa tayari kumchumbia Najma pasipo kipingamizi. Kwa kweli alitaka kuipoteza hii nafasi mwenyewe na kumbe njia ilikuwepo. Fungu likiwa lako ni la kwako tu msikilizaji. Kwa kweli alifaa kumshukuru shemeji yake sana Saida.
Kwa hiyo shemeji, itachukua muda gani mpaka ndoa?
Bi Sonia alihoji pasipo kusita, maana hakuwa na imani na hilo.
Haitachukua muda mrefu, ni miaka 3 tu, kwani tunahitajika kuwatengenezea mazingira sahihi ya maisha ya kwao ya baadaye. Itabidi uchumba wao uchukue muda ambao ni mrefu kidogo mpaka pale katika ndoa.
Bwana Rashid Badru alijibu kwa ustadi mzuri sana. Baada ya muda Saida hakuvumilia kwenda kumpongeza shoga yake. Kwa kweli ni habari njema aliyokuwa nayo. Ilikuwa ni ngumu sana kwake kusubiri.
Wifi, taratibu utamuumiza mtoto tumboni,
Mariamu alilalamika sana.
Usijali, nikimfikia Najma kila kitu kitakuwa sawa.
Muzda alimsaidia kupanda ngazi huku Mariam akiwa akamsaidia kumbeba Shaima. Walimfikia Najma alikuwa kajifungia mlango, anahisi haya na majibu ya Muksin kuhusu kumpenda mbele za kila mmoja.
Najma, Najma, embu fungua mlango, kuna habari njema huku.
Saida alizungumza, lakini Najma hakumsikia. Alikuwa ndani ya blanketi akizungumza na rafiki yake mwingine aitwaye Shalin.
Yaani siamini Shalin. Muhsin kaniumbua mbele ya kila mtu. Usijali shoga, inabidi tu furahi. So, ulitamani kufanya hivyo kabla?
Shalin ambaye hakuwepo nchini kipindi hicho alimuuliza kwa uzuri sana. Maana ni kweli hapo awali alimpenda sana Muhsin na alitamani Muhsin aseme kwa kila mtu, ila kwa sasa ameshakupata aibu.
Shalin, mimi natamani nitoroke hapa. Na watasema vipi watu wa familia hii ya Badru mimi? Ah, nahisi kulia tu. Usilie mpenzi. Na mimi nipo njiani narejea wiki ijayo kutoka Paris. Nitakukuta sawa eh?
Shalin alimpatia moyo na hiyo basi ikafanya Najma kukaa kimya.
Okay sawa. Sasa niulize tu kwamba ujio wako wa wiki ijayo utanisaidia nini mimi? Sina tena rafiki mpuzi kama wewe.
Najma alisonya, kwani aliamini Shalin anaweza kuwa msaada kwake.
Nimemaliza MB zangu tu kuzungumza video call na huyu mpuzi. Hana hata msaada.
Wakati huo aliweza kujifungua shuka lake na kusikia sauti kutoka nje ikigongwa. Ilikuwa ni sauti ya Saida pia, na alikuwa akigonga mlango. Haraka sana alikurupuka na kwenda kufunga mlango.
Saida, umekuja kuniangamiza?
Najma alilalamika. Na ndio akakutana na sura tatu za watu wazima na sura moja changa.
Watu wote hawa mmekuja kuninanga? Kwa nini tufanye hivyo wifi?
Waliingia ndani kwa pamoja na kumwacha Najma hoi.
Wifi? Ni lini alikuwa wifi yako? Nimekuwa wifi yenu tangu lini mimi? Ni leo hii tu ndio imehalalishwa. Imepitishwa na familia Badru. Kwa hiyo sasa wazee wanajiandaa kwenda kuzungumza na babako huko. Jiandae kumpokea kaka yetu kiuhalali kabisa Najma Sabodo.
Mariamu alikuwa na furaha sana isiyo kifani. Na hatimaye kazi ya mikono yake haikwenda bure, japo alikosa audition kadhaa kwa ajili ya kutafuta ushahidi dhidi ya Hamimu. Lakini hatimaye alifanya jambo kwa ajili ya mtu sahihi kwake.
Yote hii ni shukrani kwako wifi. Hatimaye tumefanikiwa kuwaunganisha wapendanao wawili.
Muzda alifurahi sana hatari. Alifurahi kweli kweli.
Saida, hii ina maana nyie ndo mlimuumbua Hamimu?
Saida alipata aibu, kwani alijua kabisa Najma hawezi kupenda. Maana hata naye mwenyewe alidhalilika sana.
Najma, mimi
Saida alijumauma akakosa la kusema.
Wifi hakutaka uwe na Hamimu. Unajua Hamimu alikuwa ni mtu wangu hapo kabla na bado alikuwa akinisaliti.
Muzda alifanya kumtetea sana Saida, na hapo Najma alimsukuma pembeni akimwangalia Saida. Haraka sana alimkumbatia. Saida alishangaa, alikuwa tayari kabisa kujiandaa kwa kofi la usoni, lakini mwisho wa siku kambule kumbato maridhawa.
Najma, nisamehe. Ulidhalilika kwa sababu yangu siku hiyo. Usiseme hivyo Saida, kwani aibu ya siku moja sio sawa na utumwa ambao ningekutana nao hapo baadaye. Sawa kipenzi, usilie na usio na mambo meusi. Hatimaye sasa umempata Muhsin wako mama.
Saida alimfinya mashavu Najma na kutabasamu. Basi baada ya miezi miwili hatimaye siku muhimu ya uchumba wa Najma na Muhsin uliweza kuwadia. Wawili hao walionekana kuwa na furaha sana siku hiyo na kuzua kwa gumzo mtandaoni. Makaburi yaliyokuwa yamefukiwa na hatimaye yalifufuliwa. Watu walianza kumsema Najma, wengine kwa uzuri, lakini wengine walikuwa wakimsema kwa ubaya. Lakini wengi wao walimtakia kila la kheri binti huyo wa watu.
Kwa kweli mimi nampongeza, amepitia magumu sana huyu dada baada ya kudhalilika siku ya kwanza uchumba wake. Ni kweli sio rahisi kwa mwanamke kuchumbiwa na kuachwa mbele za hadhara, alafu akili yake ikae sawa. Nina rafiki yangu alijiua kipindi cha nyuma nakumbuka.
Pole sana dia, lakini kitendo cha kuchumbiwa miezi michache nyuma na kuchumbiwa tena, hii inaonyesha hakuwa na mapenzi kwa mwanaume wa kwanza, na huenda huyo Muhsin Badru ndo anayependwa.
Yawezekana pia, lakini msisahau matajiri huwa mapenzi yao hayawapi nafasi, mara nyingi wao kutazama tu.
Ni kazi sana kufuatilia mahusiano ya vigogo, na ndio maana unakuta watoto wa nje ni wengi sana wa ndoa.
Yaani kuliko hata wa ndani ya ndoa.
Na anafaa kuvumilia misukosuko atakayokutana nayo, kwani familia Badru ina mengi sana aliyojificha.
Saida alipata kichefuchefu na furaha baada ya mmoja wao kufikia katika lengo hilo, kwani hawa na mitandao wanajua nini kuhusu Muksin na Najma. Wakwende zao. Basi akiwa hapo simu ya Mustafa iliingia. Sheima alikimbilia kidogo nje na kwenda kusikia mlio huo, kwani alikuwa akiufahamu ni mlio ambao ulisikika katika simu ya mama yake. Basi huyo ni baba yake atakuwepo akipiga simu ile.
Mama, baba, baba,
Alianza kulalamika. Alianza kulalamika na hapo Saida akapokea simu kabla mama mkwe wake hajafika chumbani. Mpenzi, umekuwa na kitumbo kikubwa eh? Saida alichukia sana, kwani hicho ndio kitu pekee anaweza kumwambia baada ya simu kupokelewa.
Umeanza tena kuzungumza na mimi muda mrefu.
Mpe Shaima simu. Mustafa alikwepa lawama za Saida, basi ikabidi haraka sana amwambie mtoto wake apewe simu.
Baba.
Shaima hakuwa na maneno hata zaidi ya kupiga tu makelele katika simu. Achana naye, chukua simu yako tuzungumze mke wangu.
Niambie.
Unajifungua lini baby? Nimekumisi sana.
Unajifanya hujanimisi wala nini?
Aliitika haraka haraka kana kwamba anaelewa kila kitu. Mama vipi ya kuamini?
Mustafa, acha kumrubuni mtoto. Baba, imba. He, Mustafa. Shema anataka umwimbie.
Umemfundisha mtoto mambo ya ovyo sana we.
Hapana, amesema mwenyewe. Si umemsikia mwenyewe? Baba, imba basi.
Bado Sheima alitaka kuimbiwa. Mustafa hakuwa na namna zaidi ya kuanza kuimba ili mke na mwanawe walale usingizi mzuri sana. Kwa kweli alijidai na hiyo familia yake ndogo sana. Japo alikuwa na familia kubwa sana, lakini hii ndio ilikuwa chini yake zaidi. Familia iliyobarikiwa na Mungu, na isitoshe anamtegemea kiumbe mwingine sana kutokea katika pande za dunia. Hatimaye aliimba mpaka Sheima akapitiwa na usingizi.
Bado mimi Mustafa, niimbie basi nilale mpenzi. Eti switi.
Usijali mami. Mustakim. Saida alitabasamu. Ina maana Mustafa tayari alishapata jina kwa ajili ya mwanawe wa kiume akiwa tumboni. Yeye ni Mustakim. Saida alinyosha mkono wake katika tumbo lake. Ya. Ndio yeye, ni kimu wetu huyo Saida. Tunampenda sana. Atakuwa kaka wa Shaima na mlinzi wake Shaima. Na Shaima pia atakuwa dada yake mkubwa. Ni raha sana kuwa na dada mkubwa. Natamani ningekuwa naye. Mustakimu atajidai sana kumpata dada yake mkubwa na aliyekuwa mrembo kama Shaima. Saida alihisi raha sana kwa maneno hayo. Siku zilikatika, maisha yaliendelea. Mustafa aliweza kuzungumza na Saida binti yake kila mara, huku shughuli zikiwa nyingi sana. Saida hakuwa mpweke sana, kwani kila mmoja wa familia yao alikuwa karibu naye. Najma aliweza kurejea nyumbani kwao kwanza akingoja wakati mwafaka ufike. Huku Muksin aliendelea na shughuli zake. Muzda na Mariamu waliweka juhudi zaidi katika masomo yao. Azraj ndo mtu pekee alikuwa karibu kupita kiasi na Saida, na hata akamfanya mpenzi wake Salma kuwa na wasiwasi. Na mara nyingi katika siku hiyo Azraj alikuwa akikutana na mwanaume ajulikanaye kwa jina la Bwasha, wakipanga mipango maalum. Japo alionekana kijana mtiifu na mchapakazi kwa macho ya familia ile, lakini bado hakuwa kuaminika sana katika kila jambo la Bwana Rashidi. Alikuwa hamwamini sana Azraj. Hivyo basi hakupewa majukumu mengi na familia. Ni Mustafa pekee ndio alionekana kukamilika katika nafasi hiyo ya kuwepo kileleni katika familia hiyo ya kifahari. Ulifika wakati ambao Saida alijifungua. Alibahatika kujifungua mtoto salama na wa kiume na mwenye afya njema, lakini Mustafa kurejea, kwani alionekana kuwa na majukumu mengi zaidi huko nchini. Maana alitoka Saudi Arabia na kuhamia South Africa kwa mwaka ambao Saida alikuwa akijifungua. Ilibidi Saida kuvumilia tena, ila haikuwa rahisi kwa Mustafa kuvumilia, kwani aliomba apelekewe familia yake, la sivyo ataachana na kila kitu na kurejea Tanzania. Bwana Rashid angefanya nini zaidi kumsikiliza mwanawe?
Alijuta kuwa na mtoto mpuuzi aliyerithi tabia za babu yake, yaani baba yake na mzee Rashidi. Saida aliishi na Mustafa katika mji wa Johannesburg wakiwa na watoto wao wawili. Basi hapo alipanga kuyajua mapana ya utajiri wa familia ya Badru, lakini hawakukaa sana huko Sauzi, kwani alitakiwa kurejea katika hoteli ya Mubadru ili aendelee na majukumu yake. Na hata alikuwa tayari ameshajitengenezea jina zuri sana kwa mustakabali wa maisha yake. Mustafa hatakuwa na namna zaidi kumruhusu binti yule ama mwanamke wake wa maisha yake. Hata hivyo mwenyewe alichoka sana kufanya kazi na kampuni, na aliamini kwamba sasa basi mapana ambayo ameyapata katika kampuni hiyo itaendelea yenyewe kujitanua na wanafamilia wengine. Kwa sasa anafaa kuishi kama daktari tu, akiepusha kutambulika kama mrithi wa kwanza wa familia ya Badru. Basi msikilizaji, baada ya miaka 3 ilikuwa ni siku adhimu kabisa ambayo ilikusudiwa kwa ajili ya tukio zima maalum katika ukumbi wa hoteli ya Mubadru. Mustafa alionekana katika pembe moja ya ukumbi akiwa ameshikilia watoto wawili, huku wapambaji wakizidi kurekebisha ukumbi huo. Mtoto mmoja ambaye alikuwepo mkono wa kulia kwa Mustafa na mwingine alikuwepo mkono wa kushoto. Binti yake hakutaka kabisa kushikiliwa na mtu yoyote, maana alikuwa na kiwewe cha kwenda kucheza siku hiyo.
Baba, niachie basi nikacheze mziki.
Alikuwa ni binti Shaima. Kwa sasa ana umri wa miaka 4 tu. Alikuwa ni binti mrembo sana ambaye alivutia sana kwa sura yake nzuri ya kitoto. Alionekana kama mwanasesere mwenye midomo ya waridi na macho ya samawati. Hata katika vazi ambalo alilivaa lilimpendeza sana. Alivaa gauni jeupe na refu sana na mbele fupi kwa muundo wa tausi. Kichwani nywele zake zilisukwa vizuri kidogo ili zisisumbue uso wake, na kisha nyuma zilimwagika na kufunika mabega yake. Embu Shaima, tulia basi usinivuruge. Sawa. Mustafa alimfokea sana binti yake. Shaima akanuna na kutaka kulia. Baba, na mimi nataka kucheza. Mtoto wa kiume aliweka sura ndefu sana baada ya babake kufoka ili asicheze. Mtoto alikuwa mbinafsi sana huyu. Alichukua taswira ya babake mtupu, hakumpa Saida hata jicho. Na unataka kucheza kipenzi? Mustafa ilibidi awe mpole tu, maana hawa ni wasumbufu sana wawili. Wasingekubali kumpa nafasi ya kuwazuia. Nikiwaruhusu mama yenu hawezi kunisamehe, kwani nyewe wawili hamtaacha kuchafuka. So unajua tena, mama yenu anapenda sana usafi.
Amna baba, sitachafuka naidi.
Shaima alishika shingo babake akitoa ishara ya kwamba ataapia hivyo, yani hatachafuka.
Hata mimi baba.
Na Kimu pia aliapia hivyo hivyo. Basi kwa hapo Mustafa aliwaachia akiwa na dhumuni la kuwatazama muda wote. Walianza kukimbizana ndani ya ukumbi huo ambao wapambaji walitumia muda na gharama pia kadhaa katika kupamba ukumbi ule. Kwa kweli ukumbi ulivutia sana, lakini watoto wawili wa Bwana Mustafa walifanya kuwa eneo la kuchezea na kuharibu baadhi ya mapambo. Mustafa wakati huo alikuwa akizungumza na mke wake. Hello. Upo chumba gani? Malaika wako anasumbua sana huko.
Nipo upande wa pili.
Saida alichukua chumba akionekana kuzungumzia ndani ya chumba hicho. Alianza kushughulikia baadhi ya mafaili akiwa na shemeji yake Muksin.
Mustafa, jaribu kukaa nao kwanza, nawe uonje radha usumbufu wao.
Mimi nataka nije huko ulipo bwana Misha kumistari.
Mustafa, nipo na kazi, acha masiara basi.
Okay, sawa. Mustafa alikata simu na kumpigia Najma mara moja. Hello?
Mpo chumba gani Shem?
Najma alimwangalia Saida aliyekuwa busy na kazi, akaona isiwe shida amwambie Mustafa ukweli wapo alipo. Okay basi, sawa, asante. Mustafa hakutaka kabisa kupoteza muda. Aliweza kuchukua wanawe na kuomba radhi eneo hilo, maana malaika wao wawili waliwarudisha nyuma sana wale wapambaji kwa sababu waliharibu haribu sana. Haina shida bwana Badru, tuko pamoja. Hata angekasirika bado hawakuwa na la kufanya juu yao. Saida akiwa kamaliza maandalizi ili kuwakabili waandishi wa habari wanaokuja kumhoji baada ya maswali juu ya hoteli yao. Alijiweka sawa na kuhakikisha amependeza sana.
Muksin, naomba unisindikize sehemu.
Najma alimwomba Muksin kwa kusudi, kwani alitaka kumpa nafasi Mustafa ambaye anayekuja ndani kwa muda huo.
Kwa hiyo ndo tuseme mnaniacha mwenyewe?
Saida alilalamika na hakuna aliyejibu.
Wanawazimu hawa wawili wanawezaje kuondoka kimya kimya?
Alinyamaza na kuendelea na mambo yake na kujiweka sawa. Na ndipo mlango wa chumba hicho ukafunguliwa. Kichwa kidogo na kizuri cha mtoto wa kike Sheima kilitangulia ndani. Saida alijawa tabasamu usoni kwake, kwani aliona nyota ikimulika kupita kiasi. Alikuwepo ni binti yake pamoja na kijana wake wa kiume.
Mama,
Sheima haraka sana aliwahi na kumrukia mamake. Saida hakuwa na jinsi zaidi ya kumkumbatia na kumnyanyua. Wakati huo mlangoni ilisikika sauti ya Mustafa akimbembeleza chutundu wake ambaye ni Mr. Kim. Ama tunaweza kumuita Mustakim. Kubali basi nikubebe tu ndani. Sauti hiyo ilimfanya Saida kumgeukia Sheima. Sheima pasipo kuulizwa alitambua kabisa mama yake anataka kufahamu kitu kutoka kwake, na haraka akawahi kumjibu.
Nimewacha baba na Kim wakibishana bishana huko, mimi nimeondoka. Eti Kim anataka kupanda ngazi mwenyewe, baba hataki, kabebwa sasa kama mwanamke.
Saida alishangaa sana. Huyu mwanao wa miaka 3 amekuwa jeuri kupita kiasi, na umri huu anataka kujiona ni mwanaume. Bora kuwa na binti mzuri na mtiifu siku zote kama Shaima asiyekuwa na hatia.
Mama, baba asiwe anamgombeza Kim, yeye sio mtoto.
Sheima aliamini kila tendo alilokuwa anafanywa mdogo wake lipo sawa tu, kwa kuwa ni mtoto, hivyo basi asiwe anagombezwa, na yeye ndo mkubwa, atamfundisha taratibu.
Lakini Kim anajeuri mwanangu, lazima afundishwe adabu na baba.
Saida alizungumza na kwa kisogea mlangoni.
Hapana, kwani yeye ni mtoto mama, hajui kukosea.
Saida alichanganyikiwa sana. Binti yake alikuwa ni mwingi sana wa maneno, haswa likija suala la mdogo wake. Hakubali kabisa kama amekosea hata siku moja.
Mama, usimkasirikie Kim wakati mwingine. Yeye huwa anakasirika sana na kuzani wewe unanipendelea mimi.
Kwa hilo pia Saida alishangaa sana. Hawa watoto wadogo wanawezaje kutofautisha upendo baina ya wazazi?
Sawa mama.
Sheima alisisitiza na kumfanya Saida atikisike kichwa. Hatimaye Mustafa uvumilivu ulimshinda na kuamua kumnyanyua mwanawe kwa lazima, na kisha akaelekea kuingia naye katika chumba alichoelekezwa, akizozana na Kimu.
Taki kubebwa, mi taka kutembea.
Nyamaza kimya. Kimya utembee, tufike saa ngapi sasa? Muda unakusubiri wewe. Kwa kweli Mustafa alichoshwa na jeuri ya huyo mtoto. Aliwaza hivi hata naye mwenyewe alikuwepo msumbufu hivi kwa mamake na babake? Hapana, kwa kweli mvulana huyu mdogo amezidi.
Baba, usimfokee Kim, yeye ni mtoto.
Sheima alilalamika na kuweka sura kukerwa na tabia ya baba yake kumkera mtoto na hata kumkemea kiasi hicho, angali bado ni mtoto mdogo. Mustafa aliweza kutupa macho mbele yake na kumwona mwanamke wake mrembo akiwa amebeba mtoto mikononi mwake. Mwanamke huyu alivaa gauni fupi jeupe ambalo lilifuata mikunjo yake ya mwili wake vizuri. Kwa hakika alionekana kama ni malkia wa theluji kwa mng'ao wake alivyokuwa aking'aa. Nywele zake zilifungwa vizuri sawa na nguo za Sheima. Hakuna siku ambayo angevaa tofauti na binti yake. Nguo zao ziliendana sana muundo, lakini pia hata rangi hazikuachana mbali. Muda wote mpenzi wake huyu na mke na mama wa watoto wake aliufanya moyo wake kutapatapa na kukosa mfadhili kila alipomwona. Aliweza tu kumfuata taratibu akiwa na hamu ya kumbusu midomoni mwake. Msikilizaji, tuishie hapa katika sehemu hii ya 9 simulizi yetu ya Saida, lakini usikose kufuatilia mwendelezo wa sehemu ya 10. Ni simulizi yetu nzuri kabisa ambayo imetungwa na mtunzi wetu Sumi Stories, na kama nilivyotangulia kukutajia nambari yake ya WhatsApp, anza na jumlisha 255 624 85 31 16. Naitwa Elnaid Fantastic. Ni follow Instagram natumia @official_l9_tz, lakini kwa wapenzi wa TikTok embu andika jina Elnaid Fantastic, nitumie message ni follow pale, alafu tutaonana vizuri. Lakini kwa wewe ambao unapenda kabisa tuwasiliane WhatsApp ama katika grupu letu la WhatsApp, anza na namba hii jumlisha 966 5 61 62 10 89. Haya bwana, usikose Saida sehemu ya 10.